Tanzania yetu.
Tunapoelekea miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, hakika sisi kama kina mama tunayo mengi ya kusimulia. Kabla ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tulikuwa na mashirikiano ya karibu ambayo hayakuwa rasmi. Tulikuwa na mashirikiano ya kibiashara, tulikuwa na urafiki pia wa kisiasa kati ya chama chetu cha TANU na ASP. Tulikuwa pia na undugu, watu walikuwa wanaoana na kuolewa. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi ambayo kwa hakika kulikuwa hakuna namna ya kuyaimarisha na kuyaweka vizuri zaidi ya kuungana pamoja. Naomba niwakumbushe Watanzania na Wanageita wenzangu, tunapozungumzia muungano, tunazungumzia mambo mengi. Tunaangalia mafanikio yaliyotokea tangu mwaka 1964 hadi hapa tulipofikia. Lakini tunaangalia pia umuhimu wa muungano. Kwa nini tumeendelea kuenzi muungano huu hadi siku ya leo? Cha kwanza kabisa, umoja, mshikamano, maelewano kati ya wananchi wa Zanzibari na Tanzania bara umeimarika. Tunaitwa nchi moja kwa sababu ya muungano wetu. Muungano huu umeimarisha amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Muungano huu umetuletea mafanikio mengi. Tanzania sasa hivi ukitaka kwenda Zanzibari ni nchi moja. Kwa hiyo hakuna yale mambo ya mkanganyiko wa mipaka, mambo ya bureaucracy yanakuwa hayapo. Ni kwa sababu tu ya muungano. Muungano huu umetusaidia kupata viongozi wakubwa kabisa ndani ya nchi yetu wanaotoka Zanzibari na wanaotoka pia Tanganyika au Tanzania bara iliyokuwa Tanganyika zamani. Kwa mfano sasa hivi tunaye mama yetu kipenzi cha Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama huyu chimbuko lake ni Zanzibari, lakini ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapozungumzia mafanikio ya muungano wetu, Watanzania waliangalia hili kwa mapana makubwa sana. Miaka ya nyuma wanafunzi tulikuwa tunasubiria madarasa, wengine waingie asubuhi, wengine waingie jioni. Lakini sasa hivi madarasa yanawasubiri wanafunzi. Hayo ni mafanikio makubwa. Akina mama tulikuwa tunatembea umbali mkubwa sana, naamini wenzangu wamezungumzia, kwenda kupata huduma ya afya na kujifungua. Lakini leo hatua 5 mama ameshafika kituo cha afya. Kwa hiyo huduma ya afya imeboreka kwa kiasi kikubwa sana. Ni waase vijana, akina mama, wananchi wote wa Tanzania, tuendelee kuhudumisha muungano. Tunapohudumisha muungano ni mfano wa familia ambayo imeungana, ina ushirikiano, lazima amani itakuwepo. Amani tunayoiona Tanzania inatokana na muungano wetu, namna tunavyoienzi. Amani na mshikamano tunaouona Tanzania ni kwa sababu ya viongozi wetu kukubali na kuendelea kuusimamia muungano wetu. Na sisi tuhakikishie akina mama wa Tanzania tuko tayari kuendelea kulinda muungano wetu, watoto wetu, vijana wetu na Watanzania kwa ujumla. Watu wengi wa mabara mengine wanapenda kuja kujifunza Tanzania. Kwa nini muungano wetu umedumu? Kwa nini muungano wetu umekuwa ni wa amani na utulivu? Kwa hiyo kama wenzetu kutoka nje wanakuja kujifunza kwetu, kwa nini sisi tusijivunie kuwa na muungano wetu? Kwa nini sisi tusiendelee kuuenzi? Niwaombe Watanzania wenzangu, tuendelee kushikamana, kuulinda, kuenzi muungano wetu.